Hili kama alivyoweza kuingia mtu mmoja akaliharibu, akaleta maafa yale yaliyotokea, waliweza kuingia wengi, watu wengi zaidi, na wakaleta maafa makubwa zaidi. Kwa hiyo tunamuuliza Mwenyezi Mungu, ni nini unalotaka kutuambia? Ni kitu gani unachotaka kutuambia katika matukio kama hayo? Sisi hatutakasirikiana. Nina hakika nikitoka hapa hamtanipiga kwa mawe kusema huyu natuitia laana. Lakini tunapojiuliza, na jawabu haliwezi likatoka la ujumla tu. Jawabu tunalolitoa lazima liwe la kila mtu binafsi, kila mwamini binafsi. Naonea fahari juu ya jengo hili la kanisa kwa sababu tu lipo, na nikafikiri kwamba wokovu wangu na usalama wangu upo kutokana na jengo hili kuwepo. Je, moyo wangu, maisha yangu yanalingana na lengo la ndani la jengo hili ambalo linaonekana kwa nje? Je, ni ishara kweli muhimu na ishara ya ndani kabisa ambayo inatokana na hali ya mimi kama mwamini katika kanisa hili? Hilo swala ni kila mmoja anaweza kujibu kwa nafsi yake, lakini ni swali ambalo hatupashwi kulipuuzia. Hatupashwi kupuuzia. Mwenyezi Mungu anatupatia ishara kwa matokeo kama haya ili tuweze kujihoji wenyewe na kumwomba Mwenyezi atuweke katika mstari ule ambao anatamani tuwepo. Katika Injili Bwana wetu Yesu Kristo tumemsikia akiuliza, ipi rahisi, kumwambia mtu aliyepooza atembee au kumwambia umesamehewa dhambi zako? Swali hilo lilitokana na kwamba Mungu ndiye ana uwezo peke yake wa kutoa msamaha kwa dhambi. Ndiye aliye na uwezo wa kuondoa kufuru zote za kibinadamu. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo na mwisho wale watu wengine walio iliona tukio hili la mtu kuponywa kama ishara ya uwezo wa mwanadamu kutoa msamaha wa Mungu au kufikisha msamaha wa Mungu kati ya watu, ina maana kwamba pamoja na kwamba sisi ni wanadamu, aliye na uwezo wa kuondoa dhambi za watu na aliye na kila sababu ya kuondoa yale ambayo tunamwomba ayafanye katika matukio yaliyokuja ndani ya kanisa letu hili, tuwe na uhakika kwamba Mwenyezi atafanya hivyo, na hivi tuwe na utashi wa kumwomba msamaha kwa hakika na kupitia wanadamu. Twende kwa Baba Askofu, twende kwa mapadri, tuungame dhambi zetu ambazo Zimechangia katika hali hii ya sasa, na kumwambia Mwenyezi tunakurudia. Asanteni wote kwa kufika katika ibada takatifu, na Mwenyezi Mungu asikilize sala za kila mmoja wenu. Tumsifu Yesu Kristo.